Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi bwana nataka nikusogezee comment zingine tena, zimezidi kuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Kajala Masanja baada ya Kajala bwana kuwa amefanya interview na kuzungumza kuhusiana na skendo ya yeye kulala kushare bwana, kushare Harmonize yule yeye pamoja na Paula, ambapo Kajala Masanja amekanusha akasema sio kweli, ni vitu tu vya mtandaoni na ni kitu ambacho waga kinamuumiza sana Paula pale ambapo anakuwa anaona comment kama hizo, watu wanamwambia ulishare bwana na mama yako na ni laana na nini, unajua zile,
Ni hata Paula mwenyewe kinamboa sana kusemaga kwamba mi na Paula tumeshare amewahi kudate na Amo, ni kitu ambacho kinamuumiza hadi kesho kutwa, yani kwa sababu sio kitu cha kweli na hajawahi kufanya, hakijawahi kutokea.
unaona bwana. So hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba hayo ni malipo ya renji tu. Anasema kwamba unaumia nini kama hajadinywa. Unaumia nini kama hajadinywa? Huyu akaja akasema jana akajipendekeza kumjibu vibaya mtani wao, kwamba jana akajipendekeza kumjibu vibaya mtani, mashabiki wakaandama, kilimkuta jambo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanajua kujisafisha kumbe ndo wanaharibu. Huyu akaja akasema kabisa bora tu akae kimya. Hata hivyo mwanae si kampata kwa kwamba si kampata wa kumstiri, basi angekaa tu kimya na kuliko kuanza kuchafuana huko ni kuchafuana na sio kujisafisha. Naona bwana. Huyu akasema kwamba ni bora tu akae kimya na kumwombea mwanae Mario asije akamwacha tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiona ex wako anakuongelea kila wakati jua bado anakuhitaji. Huyu akaja akasema yani sana, yani mno, Kajala Masanja anamhitaji sana Harmonize. Sema ndo hivyo, anajitutumua tu kuonekana kama move on. Huyu akaja akasema kwani nani kaleta haya tena jamani mitandaoni? Kwa sababu kwamba sasa mlivyorudi na kula bata, mlizani jamaa anapata wapi pesa? Mnaumia bata lilivyokatika, kwamba mnaumia au mnaumia bata lilivyokatika. Okay. Akaja akasema kwamba umekuwa mwili tu lakini akili bado hazipo. Akaja akasema muone sura alivyokomaa, kwa sababu kwamba mtoto nani Paula we koma. Akaja akasema kwamba si kila mkubwa ana akili, leo nimeamini. Akaja akasema alikuwa anataka kusema mimi na Paula tumeshare eti tumeshare uume. Anasema kwamba ila akazuga. Anasema anaipenda sana nchi yangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba tufanye Harmonize ni uongo. Je, kisu cha Mondi vipi? Mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo ndio ukweli. Anasema mwenye alileta hii story one day they will pay. Anasema kwamba what goes around comes around. Anasema kwamba more Grace Masanja family. Akaja akasema ukome kabisa, nani alikwambia ale uroda sehemu moja na mama yake? Akaja akasema kwamba Kajala Masanja mpumzishe kidogo Harmonize. Anasema kwamba palikuwa wapenzi mmeachana na mpendana sana, wahi kila siku ukiojiwa lazima umzungumzie. Mbona yeye hajawahi ingia kwenye media yoyote akakutaja jina lako? Anasema mdogo wangu kuwa na akiba, kuna siku mtakuja kukutana sehemu mkashindwa kusaidiana. Anasema kuachana si wadui, tafakari. Mimi nimekwambia tu kwa vile nawapenda wote. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja wacha kulialia. Anasema kwamba umewago eti Harmonize ametoka na nyie wote. Kwa sababu kwamba mbona kama bado jamani mnamsema sana Harmonize, mpumzisheni tembo wetu jamani. Move on Kajala Masanja. Akaja akasema na ngoja Paula ajinyonge kwa kosa la mama yake kumfundisha uongo. Kwa sababu kwamba huyu mpuuzi Kajala Masanja sijui kama huwa anajisikia akiongea au ndo kama alivyosema Majani kuwa hajawahi kuwa na akili Kajala Masanja nini? Haya bwana, hizo ni comment za watu. Mwingine pia akaja akasema Harmonize katoka na nyie wote. Anasema hivyo ndivyo tunavyojua sie. Kwa sababu kwamba mtoto Kajala Masanja, we Paula si mtoto bwana, huo uongo. Akaja akasema kwamba anakanusha hapo kwamba anakanusha hapo, anatafuta jinsi ya kukanusha ila ajue wao ndo wanaoyaleta mtandaoni hadi muda huu. Anasema kwamba tunapigia mstari kuwa ni kweli. Yakaja akasema shida zenu na hizo ni tabia zenu. Yakaja akasema tatizo unaheshimu kwamba tatizo hujiheshimu, mnakaa uchi muda wote bila kuoga. Anasema sasa kinachofuata ni nini unadhani? Hebu tuondolee Tuondolee ujinga wako hapa. Mwingine pia akaja akasema mtoto wapi bwana, hata kama ni uongo kwani angeshindwa. Mwingine pia akaja akasema chefu ana utoto gani Paula? Anasema kwamba kaparama kuliko mama yake. Akaja akasema Paula sio mtoto, ni mkubwa mwenzake. Kwa sababu kwamba kama hajafanya sasa kwa nini aumie? Kwa sababu kwamba mtoto gani kila siku anabadili wanaume? We Kajala Masanja vipi? Akaja akasema kwamba hivi kumbe ni mtoto. Sasa kwamba graduates wengi wapo tu nyumbani kwa kukosa kazi na ni kikwazo, kwamba na kikwazo ni Kiingereza. Safi, ingia Insta yangu, bonyeza link, utaingia YouTube na ukasome Kiingereza bure. Okay. Mwingine pia kaja akasema kwamba point mama yangu, sasa kwamba kila saa anamuongelea Harmonize. Mwingine pia akaja akasema yote haya ya nini? Kajala Masanja singekaa tu kimya mama la mama. Kwa watu wanamwambia Kajala ni bora tu angekaa kimya, akaja kuyazungumzia hayo ambayo anayazungumza. Huyu akaja akasema hiyo inaitwa lifestyle kwa kizungu. Anasema kila mtu hapa duniani ako na uhuru wa kufanya vitu kwamba kila mtu hapa duniani yuko na uhuru wa kufanya vitu vile ambavyo anajisikia mwenyewe. Anakaa uchi tena tupu, anajifunika tu na gazeti na ako na mtoto wa kiume, au yeye mwenzangu wake hakui tena wa kiume, acheni. Kashambo hapa alichokiandika huyu anakifahamu mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ni ushauri tu, Kajala Masanja angeacha kuzungumza hivi vitu mitandaoni kwa sababu watu walikuwa wameshaanza kuvisahau. Naona bwana. So watu wanaongea hivyo kwamba bwana Kajala Masanja ilikuwa haina haja ya yeye kuanza kuzungumza tena kuyaleta mitandaoni kwa sababu watu walikuwa wameshaanza kuyaforget.